Sifu Yesu Kristu. Mapendo, mambo vipi?
Mambo ni safi.
Mimi huwa nikikutana na watu kwa mara ya kwanza, mara nyingi huwa napenda kuwauliza hivi, baada ya mwaka mmoja au miaka miwili utakuwa wapi na utakuwa unafanya nini?
Huko brother mzuri.
Sijui kama na nyie hapa mnajibu, baada ya mwaka mmoja au miwili mtakuwa wapi au mtakuwa mnafanya nini? Inawezekana kwenu ikawa rahisi kama uko mwaka wa kwanza, baada ya mwaka mmoja bado utakuwa labda uko chuo, au baada ya miaka miwili, lakini labda kwa watu wa mwaka wa tatu, wa nne, itegemeana na course, mtu unaweza ukapata kigugumizi kidogo. Hiyo inamaanisha nini? Kwamba watu wengi huwa hawajipangi ni nini wanataka kuwa au ni nini wanataka kufanya baada ya muda fulani. Sasa pointi yangu ya msingi hapa ni sisi na tumeelezwa, mimi katika tafakari yangu na katika masomo yote yaliyotolewa kuanzia mwanzo mpaka na wawezeshaji wetu wa asubuhi hii mpaka mchana huu, nimejifunza kitu kimoja kwamba tunatakiwa tujitambue kuanzia kwenye dhima ya kongamano hili inayosema kijana na kuambia inuka. Naona inaturudisha kwenye kujitambua kwamba kama kijana unatakiwa ujitambue kwamba wewe ni nani, na ifike mahali pia utambue pia na jamii yako inakuonaje. Ukisoma sina maana ya kuwapeleka nje ya Luka 7:14. Sisi wana mahesabu tunaikumbuka kirahisi sana kwa sababu ni pi. Lakini ukienda kwenye Mathayo 16:13, Yesu aliwauliza wanafunzi wake, hivi watu wanasema mimi ni nani? Watu wanasema mimi ni nani? Kwa ni muhimu kwenye point fulani kwenye maisha kuangalia hivi mwenendo wako unavyoenda nao, watu wanakuonaje? Kwa sababu ni wazi kwamba jamii uliopo inakuchukulia kwa namna fulani au ina mategemeo fulani kuhusu wewe. Ukienda mbele zaidi kwenye mstari wa 15, anasema hivi na nyie mnafikiri mimi ni nani, au mnasema mimi ni nani? Kwa hiyo ni vizuri kujitambua, lakini ni vizuri kuweka image yako vizuri kwenye jamii uliopo, kuhakikisha kwamba yale matarajio ya jamii yako yanakuwa sawasawa na jinsi na wewe unavyoenenda. Sasa mimi sina maneno mazuri sana kwa sababu najua kwenye maisha yangu na ni mtumishi wa serikali, lakini napiga piga pia siasa huko. Kwa hiyo unajua kwenye siasa ukitaka kuwa kiongozi, labda ukitaka kuwa kiongozi, kuna namna unavyojiona mwenyewe kwamba mimi nina uwezo na ushawishi na nini, lakini mwisho wa siku kuna watu wanaitwa wajumbe. Wajumbe ndio wale watu sasa ambao labda tungeweza kuuliza hivi wewe unaona unadhani mimi ni nani? Yaani unanionaje? Kwa hiyo wale watakupa kile unachostahili kulingana na namna wanavyokujaji, namna wanavyokuona. Sijui mnanielewa kwamba kile jinsi ulivyo, yani labda idadi ya kura zako au umepewa uongozi au hujapewa, hiyo Inawekeza sana kwa vijana. Mkurugenzi wangu mkuu Kanali mstaafu Simba Kalia juzi aliwauliza, walikuwa kipindi hicho vijana, Mwalimu Nyerere aliwauliza hivi future ya Tanzania ni nini? Watu wakajibu majibu tofauti tofauti, lakini mwisho wa siku jibu lake, future ya Tanzania ni mimi. Yaani kila mtu anapo, kama mwezeshaji wetu Epimaki alituuliza kitu kama hicho kwamba yani kama ni mtu mmoja basi itakuwa kupata maendeleo basi itakuwa ni mimi. Vile vile kwa future yetu, future ya Tanzania, ujue wewe ni future ya Tanzania. Yaani ukijibakisha nyuma ujue unarudisha nchi yako nyuma. Serikali inawekeza, inatoa mikopo kwa elimu ya vyuo vikuu. Hata ukienda mtaani mapato ya halmashauri 10% angalau 4 inatengwa kwa ajili ya vijana. Kwa hiyo utaona kwamba jamii inayotuzunguka hadi serikali yetu imewekeza sana, ina matarajio makubwa kuhusu sisi. Kwa hiyo tujipange. Ukiulizwa unatarajia kuwa nani, ujue, yani uweke mipango yako vizuri, alafu uweke pia mkakati wa utekelezaji. Sasa kuna swali hapa, samahani kama nachukua muda mrefu sana, na mimi kwa kawaida huwa sio muongeaji, lakini angalau leo nimeongea ongea kidogo. Swali linasema kijana wa kike apambaneje na changamoto ya rushwa ya ngono hasa wakati wa masomo na katika kutafuta ajira. Mimi huwa nasikia tu hii habari ya rushwa ya ngono, na huwa najaribu kutafakari, hivi inawezekana kweli kwamba mtu unahitaji kufaulu labda upate grade A, kwa hiyo ukajiuze kwa mtu ili upate A? Seriously, inawezekana kweli? Au unatafuta ajira? Yaani ukiona mpaka unaenda kujitoa wewe ili upate kitu fulani, ujue huna uwezo. Yaani sijui una uvivu au kitu gani sasa. Yaani nashindwa kuelewa vizuri, lakini kama unataka A, si usome upate A. Yaani komaa na kitabu ili upate kile unachokitaka. Kwa sababu mwezeshaji hapa alikuwa anazungumza habari ya GPA. Yaani there's no way ukawa na 3.8 and above alafu ukahitajika tena kutoa rushwa ya ngono. Yaani wewe umesha qualify, rushwa ya ngono ya nini? Au kwenye kazi umefaulu vizuri, yaani watakutafuta tu. Ukiona sasa wewe ndio unatafuta sana, ujue hujaweka bidii ya kutosha. Kwa hiyo message yangu kwa ufupi ni kwamba tujibidiishe kwenye kile tunachokifanya, tukifanye vizuri kiasi kwamba sisi tena tusiwe wanyonge wa kutafuta hicho kitu, kumpigia mtu magoti na nini. Hapana. Sijui kama na muda zaidi, kama dakika moja mbili, niwape story moja mbili tatu hivi.
Tuwie radhi.
Basi na nashukuru kwa naona muda sio rafiki. Asante.
Asante sana, asante.
Sifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Sasa amesema anataka kutupa story alafu ameikatisha. Ni afadhali asingesema kama anataka kutupa story. Ni kama ametuambia bana nawapa story alafu ameondoka. Kwa hiyo tumebaki na mawazo, hiyo ilikuwa ni story inahusu kitu gani? Kwa hiyo ni bora tuache vingine, tumpe dakika moja alafu atusimulie kidogo kuhusu hiyo story. Karibu.
Asante. Basi kwa ufupi sana niwape historia yangu kidogo. Mimi niliomba wakati nimemaliza form 6, niliomba angalau vyuo viwili hivi, kozi ya Advanced Diploma in Accountancy, kwa ufupi ADA. Nikapata nafasi.
South Mwanza. Nikaopt kwenda Mwanza. Tulipofika tukakaa kwenye orientation pale muda mfupi, alafu kuna kozi nyingi nyingi. Baadaye tulipewa mtihani kama wa majaribio hivi, na kiukweli mimi katika masomo ambayo huwa nayaona mepesi sana maishani mwangu na ambayo hata sijisumbui hata kusoma ni hesabu. Sijisumbui kabisa kwa sababu naweza sana, yaani sijawahi kupata B toka ni A tu. Sasa tukapewa huu mtihani, kulikuwa kama maswali 50 hivi na nafikiri nilipata yote. Kwa hiyo akaja Dean of Faculty akaniambia, na tumejadili sana kuhusu wewe, tumeona tukupeleke kwenye course ya Bachelor of Business Administration, course ambayo mimi sikuwahi kuiwaza wala kuiomba. Nikamwambia nitafikiria alafu nitakujibu. Nikaenda kuwauliza wenzangu tena walioko kwenye kozi hiyo ya Business Administration. Nikamwambia hivi, kozi yenu ikoje? Naiweza kweli? Niliuliza kama watu watatu hivi na hakuna aliyenipa moyo hata mmoja. Mwingine alisema nyie wewe nendeni kwenye mambo yenu ya advanced diploma huko, huku degree hutaweza. Unaona? Kwa hiyo baadaye nikafikiria, nikamfuata Dean of Faculty nikamwambia nimekubali nitaenda huko, lakini kuna changamoto ya ada, kwa sababu ada kulikuwa na tofauti kama 300,000 hivi. Akaniambia basi hilo nitalirudisha, tutafikiria hilo, unaweza tukakupa scholarship tu. Scenario kama hizo mimi zimeshatokea mara nyingi kwenye maisha yangu kwamba nakuwa kwenye nafasi moja alafu wanani upgrade. Hata kwenye kazi. Kwenye kazi naweza nafanya kazi moja, baada ya muda mfupi sana wanagundua uwezo, wanagundua na sio kwamba na uwezo mkubwa sana, najibidiisha tu, naweka commitment kwenye kile ninachofanya. Kwa hiyo hata kwenye kazi huko unakuta nafanya kazi kidogo napandishwa, saa nyingine napewa kazi mbili. Hata sasa hivi hapa nilipo, hii kazi nilionayo nimeajiriwa mwaka jana tu, lakini tangu mwaka jana hiyo nimeongezewa, na sasa hivi kwenye kazi ninayofanya na vyeo viwili kwa ndani ya muda mfupi sana. Ni afisa mwezeshaji wa wawekezaji, ni kazi kubwa tu sana, lakini vile vile ni msaidizi wa mkurugenzi mkuu, na nina uhakika haitapita muda mrefu nitakuwa kwenye kazi nyingine kubwa tu zaidi. Lakini pointi ya msingi ni kujibidiisha kwenye kila unachopewa au kile jamii inavyokutazama au mategemeo yake uweze kuyabiti au kwenda mbele zaidi. Basi hiyo ni changamoto nafikiri nimewapa. Kwa hiyo hata wale wanaosema wanaoona rushwa ya ngono ni tatizo sana, mimi naona sio tatizo. Jibidiishe, jibidiishe sana, yani uwe juu ya matarajio. Mwezi uliopita tulikuwa tunapata message kwenye mitandao ya kijamii, tunaambiwa Vodacom wanatoa pesa. Basi watu wengi wakawa kila mtu